Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Sambamba na maadhimisho haya ya miaka 20 ya bodi ya mikopo, swala la urejeshaji wa mikopo kwa elimu ya juu ni wajibu wa kila mnufaika, mdhamini au mwajiri. Nilikuwa ninanong'ona na mwenyekiti wangu aliporudi kuketi, na alisema kwamba yeye alikuwa ni mnufaika wa bodi ya mikopo, na amenihakikishia yeye alishamaliza kabisa, wala hana deni. Kwa hiyo tuna mfano halisi wa namna ya Tanzania mwenzetu alivyowajibika kuhakikisha kabisa anarejesha ule mkopo, na hata ukuwa ndani ya muda alipoweza kupata kipato cha kutosha aliweza kurudisha mkopo wote, na sasa ni free individual. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu, tunakushukuru kwa kuwa role model, na tutaendelea kuhamasisha Watanzania wengine kufanya hivyo. Hivyo kupitia mkusanyiko huu nachukua fursa hii kuhamasisha wanufaika wote waliojiajiri, walioajiriwa katika taasisi za umma au katika taasisi binafsi kurejesha mikopo hiyo kwa wakati. Aidha, natoa wito pia kwa waajiri wote nchini kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa kutosha katika kuhakikisha kuwa wanufaika waliopo katika taasisi zao wanarejesha mikopo hiyo ili tuweze kufikia watoto wa Kitanzania wengi zaidi.
Kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi, kwa weledi, kuhakikisha kwamba haya mambo yote yanakaa vizuri na vijana wetu wanaweza kutimiza ndoto zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningependa vile vile kuwashukuru sana watendaji wa bodi ya mikopo tangu miaka hiyo. Wamefanya kazi vizuri na wanaendelea kufanya kazi vizuri. Tunawashukuru sana, asanteni sana bodi. Na nikaambiwa kwamba bajeti iliyotolewa mwaka jana ndio ile ambayo ingetumika kwa mwaka uliofuata. Sasa kwa hesabu za haraka haraka tulifanya kusema, kama ni hivyo basi, kama mwaka uliopita tulikuwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza 72,000, kwa bajeti ile ile kwa mwaka huo ambao nilikuwa nimeingia mimi tungechukua wanafunzi 42,000 tu. Sisi kama bodi tukasema hii haijakaa vizuri. Sasa sijui kama tulikuwa tunanong'ona, tulikuwa tunapiga kelele, nadhani ndio serikali bado ilisikia. Hata hivyo Mheshimiwa Rais na serikali, Mheshimiwa Waziri wakahakikisha kwamba ikaongezwa pesa, tukahakikisha kwamba tumepata angalau kuweza kuwanufaisha vijana 78 plus kwa mwaka uliofuata. Hiyo ndio serikali ambayo nasema ni sikivu. Rai, nitoe rai kwamba tutumie muda huu, na pamoja kwamba ninasema hapa ninazungumzia pia vile vile kwa kanda zetu sita zilizobakia, tuhakikishe kwamba tunachukua nafasi ya hizi siku kupata maelezo, uelewa wa mambo yale yote ambayo yanahusiana na bodi.
Kwa kweli tumeweza kunufaika sana, tunawashukuru sana, na pongezi hizi ziende moja kwa moja kwa Mama Samia, maana pasingekuwepo hii bodi ya mikopo, wakati mwingine tusingeweza kustamia hapa chuoni.
Kwa kweli tunawashukuru sana bodi ya mikopo kwa sababu wanatusaidia sana katika swala la ada na hata katika swala la malazi pia, masuala ya kujitegemea, kulipa kodi na matumizi mengine mbalimbali. Yaani pasipo bodi ya mikopo, baadhi ya wanafunzi hasa wale tunaotoka katika hali za chini, ilikuwa ni ngumu sana kutoboa katika maisha ya chuo. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.